Mkoa wa Kigoma ambayo inaonekana hapo, picha kadhaa ambazo zinaashiria sasa unaingia katika mkoa wa Kigoma, na hapa ndio Lake Tanganyika Kigoma, ambapo mbungi inakwenda kupigwa, ambapo mchezo unakwenda kupigwa. Ni Khalid Bitebo Zembwela ndiye ambaye anapewa dhamana ya kwenda kusimamia na ndiye mwakilishi. Gilbert Mrina akisafiri kutokea Kilimanjaro atasaidiwa na Sudi Lila ambaye ni mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Dar es Salaam Tanzania. Ashraf Rajab. Gilbert Mrina akisafiri kutokea Kilimanjaro atasaidiwa na Sudi Lila ambaye ni mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Dar es Salaam Tanzania. Ashraf Rajab mkoani Mwanza, wakati Shomari Lawi atakuwa mwamuzi wa mezani hii leo na match commissioner ni Khalid Bitebo Zembwela. Namungo FC. Kikosi cha Mashujaa kama ambavyo kinaonekana, Patrick Montare Evans kwenye milingoti mitatu, Beno David Kakolanya kwenye milingoti mitatu anasaidiwa na Anthony Mlingo upande wa kushoto, upande wa kuume. Na muda mchache ujao kutoka sasa itakwenda kupulizwa filimbi kuashiria tunaianza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Salamullahi alaikum maratan ukhra kwa Chata na Tamwa. Ninayo furaha mpwite mpwite kukualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo kwa hapo. Lakini kabla ya hapo pia Mashujaa walimaliza kwa sare ya 2-2 dhidi ya Fountain Gate. Hassan Ali Cheda unaongezewa mwendo na Mgunda. 1 2 3, kombora la masafa marefu, mpira ule unajaa sawasawa kwenye kamba. Limepigwa kombora na Abdulrahman Musa Abdulrahman. Anachokifanya ni kama anawaambia wauaji wa kusini, kuku mweusi mara zote huwafukuzwi gizani. Ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Hassan Ali Cheda aliweka mambo yale, ukakutana na Abdulrahman Musa Abdulrahman akafyatuka kombora la maana kweli kweli, na mpira ule unamshinda Beno David Kakolanya. Crispin Ngushi Mhagama weka mkwaju ule, mpira unapita bila ya kupingwa na unakwenda nje, unakuwa ni mpira wa faida, na akajikuta amechelewa Abdul Nasir Asa Gamal. Jaribu kucheza Geoffrey Julius, jaza mpira mzuri ndani kule, sasa nafasi nzuri sana kwenda kule besa la mpira ule unaondoshwa katika eneo la hatari na Abdulrahman Musa. Ilikuwa ni jaribio la kushtukiza ambalo amelifanya Namungo FC. Faisal Salum Abdallah Feitoto Failasufi wakiwa wote Zanzibar. Hili ndio jaribio ambalo amelifanya Namungo, na mpira ule ulikwenda ukacheza kwenye besa la ukarejea uwanjani. Pambana Meddie Kagere, mwamuzi anasema uchezwe mpira, kuna madhambi. Nafasi nzuri sana Geoffrey Julius ndani ya kisanduku. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi yale. Watakaonufaika na ule mpira ni Southern Killers. Amelifanya nje ya mstari wa 18, ndivyo ambavyo inaonekana kwa tafsiri ya mwamuzi Gilbert Mrina. Sasa kwa ushahidi wa picha za marejeo, Ramadhani Mwaduke pamoja na Godlisten Muro amemwita Frank Raymond Domayo. Ni dhahiri alifanya madhambi, hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukazungumza katika Kiswahili chepesi zaidi ya kusema kwamba hakucheza mchezo wa kiungwana, na anapata kadi ya njano dakika ya 34 ya mchezo. Gamal amemtambuka mtu wa kwanza ndani ya kisanduku, weka cross ndani ile, anakwenda kuimeza moja kwa moja Beno David Kakolanya. Jaribio zuri, hakika ni jaribio zuri mno. Alimchachawiza mtu akachachawa, akajaa, akaweka mali ile, unaweza ukasema ni pasi moja nzuri kweli kweli, ni zile cutback pass. Atatuambia baadaye Mbwaduke na Godlisten Muro wakiongozwa na barobaro Kennedy Moses Mwakajanga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika uwanja huu. Kijaribu kucheza ule mpira hivi sasa, filimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria tunayo safari dakika 45 za kipindi cha pili. Niseme tu salamullahi alaika bimaratan ukhra. Ninayo furaha kubwa kwelikweli kukualika tena kwa mara ya pili mtawalia. Pius Charles Buswita jaza ndani kule, oh! Nacheza unamtoka na kwenda kukwamisha mpira kwenye kamba, lakini hata hivyo kibendera kimenyooka. Mwamuzi anasema alijenga kibanda. Ngoja tuone vizuri kwenye engo hii namna ambavyo Pius Charles Buswita alimimina majalo yale.
Na Jacob Raymond Masawe alikuwa pale, ni Eric Kapaito, ukaenda ukasindikizwa mpira ule kwenye kamba, mwamuzi anasema ni offside, wameotea. Nasir finya uzuri kweli kweli, anamfinya wa pili tena, jaza Majalo ndani kule, anacheza maridadi mno, mlinda mlango ameifuta ile Beno David Kakolanya. Ukisikia mlinda mlango alikwenda kujiweka rehani, hii ndiyo maana halisi ya kujiweka rehani. Akiwa anaonekana Abdul Nasir Asa na upaka mafuta mlinda mlango, mpira unakwenda nje, ni kona. Abdul Nasir Asa Gamal. Hey. Ilikuwa inakwenda kule kwenye nyuzi 90. Walipotea bao 1-0, wakaenda Tabora wakafa. Imenyunyizwa ndani tena na ikamata maridadi mno Patrick Muntari Evans. Goalkeeper Kalagundi amecheza na alama za nyakati akaimeza ile, kisha akawa kama anaiatamia mithili ya kuku na vifaranga vyake. Ngushi meza ile, Beno David Kakolanya ameumeza, alafu anafoka na chaji, mtu anakuja kujaribu huku, alikwenda naye sako kwa bako akaumeza ule mpira. Crispin Ngushi tena, kipenga cha mwamuzi kinalia.
Mashujaa FC, jezi namba 4 Mohamed Ibrahim Mohamed ndio mfungaji bora wa mechi.
Tuone mpira huu utazaa nini? Hassan Jafar Kibailo amekwenda kumtikisa kidogo yule kijana ambaye alikwenda kumpelekea mpira ule. 1 2 3, na jazo kona nzuri ndani kule, chezo na utosi, mpira unapazwa juu ya lango ule. La haula,
Man of the match
unaweza ukasema la kuvunda halina ubani. La,
NBC Premier.
unaugonga tu mpira na utosi unakaa kwenye kamba, lakini sivyo bahati. Mwamuzi wa kati Gilbert Mrina anapuliza kipyenga akiashiria kwamba dakika zote 90 zimemalizika.
Mpira umemalizika kwa Mashujaa FC kupata ushindi wa goli 1-0 na mmoja wa uwaji.
Uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, kumbato mwanana kweli kweli, wanakumbatiana yote kwa yote. Dakika 90 zimekamilika, Mashujaa 1 Namungo wananjenje mduara. Hadi wakati mwingine.